Jifunze kudhibiti hisia zako. Mapenzi yatakuua. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi, mi kwa jina naitwa Kafumbi. Mimi ni Mnyamwezi, naishi Tabora. Tabora wilaya ya Uyui, tarafa ya Ulanguru. Nimezaliwa pale nikafanyikiwa kusoma shule darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nilipofika darasa la saba, uroho wangu mimi na mahitaji yangu mimi yakawa bado nahitaji elimu. Basi nikamwambia baba na pia na mama, wakaniambia bana, sisi uwezo wa kukuendeleza kwa kweli hatuna, labda tuangalie ndugu anayeweza kukuendeleza wewe ukaendelea kusoma shule labda au form 1 mpaka form 4 sawa, labda tulia tulia kwanza kidogo hapa nyumbani ili uwe unafanya kazi alafu tukiwa tunajichanga changa. Basi nimetulia, nikawa saa zingine nikipita mitaani unakuta wananiambia, bwana wewe ndo mwisho kusoma. Naambia hamna, wazazi wangu wanajipanga hivyo. Marafiki zangu, kwa sababu mimi nimesoma shule ya Roranguru pale. Basi nikaendelea kukaa nyumbani nikiwa nasubiria wazazi, itafikia kipindi watanipeleka form 1. Nimekaa kwa muda mrefu mpaka sasa ile tamaa sasa ya kusoma nikawa kidogo inaanza kutoka. Nikaja tena siku nikamwambia baba, baba bado tu. Baba akaniambia, mwanangu, hebu jaribu kufanya kazi zingine kwa sasa. Tutakapokuwa vizuri basi sisi wenyewe tutakwambia. Mimi nikasema sawa. Ikafikia kipindi nikatoka mimi kidogo, nikaenda kwa mjomba maeneo ya Urambo pale Jione. Nikafika pale kwa mjomba, nikamkuta mjomba akanambia, huku bwana sisi tunafyatua tofali za bani. Yani bani ya tumbaku. Nikafika nikaungana nao. Nafikiri wakazi wengi sana wa Tabora ninapozungumzia bani wanajua bani nini. Yani bani ni kule unakuta inajengwa kama chumba kimoja kile inakuwa ni ndefu. Basi mle ndani unakuta kuna miti mtu kaweka ko anawekea tumbaku, yani ndio sehemu ya kukaushia tumbaku ambazo hizo unakuta watu wanatengeza sigara, basi kule ndo tunazilima. Basi kwa mjomba pale nikawa sina budi kufanya hiyo kazi, nikaungana naye mjomba tukafyatua tofali. Kwa kweli tulifyatua tofali kuwa tofali 3,000. Tumemaliza kufyatua, yani siri nzima ya mafanikio yangu, yani tuseme kama vile main story nzima inaanzia hapa, lakini huku nimewapitisha tu ili mjue kwamba hata mimi nilikotoka ni sehemu ngumu. Sikutoka katika labda familia ya kibosi nini, hapana. Lakini sasa main story kabisa inaanzia hapa. Huku ambako tunakokwenda ndo kuna tukio la kuweza kujifundisha wewe ambao unaweza kunisikiliza hapa. Ni tukio la kujifunza sana kwa wewe ambao unanisikiliza hapa, kwa sababu ndo yani inaanzia kwenye part 2 yangu ya story, kwa sababu hii ilikuwa ni part 1 yangu ya story. Kwa hiyo wewe kama dada ambaye hujaolewa, sikiliza vizuri kwa makini, na wewe kaka ambaye hujaoa, basi naomba nitegee sikio unisikilize vizuri, kwa sababu huko ambako nakokwenda wewe utajifundisha kitu na pia utaelewa kwamba yapaswa uishije, sawa, na haitakiwi kukurupuka. Na hata sasa yeye kazaliwa mjini, analingia nyumba ya ulisi, unakuta yeye kodi halipi, amekaa labda nyumba, unakuta anakula bure, yani yeye kila hata kama akitaka hela tu akimwambia mama yake nguo ananunuliwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba watoto wa mjini wanajifanya wenyewe wana maisha ya kishua, aliyakuwa hawana uwezo wowote ule kutuzidi sisi, kwa sababu sisi tukafikia ni kazi kazi. Na isitoshe kwamba wanaendaga hivyo, mwisho wa siku mbele huko wanafikia wanakwama, ndio asilimia nyingi unakuta Humo yani vijana wanakuwa wavuta bange, wanakuwa wanaunga mateja wengi, waizi, wanadokoa dokoa kwenye majumba ya watu, unaona? Yani yote ni kwa sababu ya kutokujishughulisha. Basi mimi nikaendelea na kazi zangu, ilivyoshindikana ile kazi, sikuwaza kazi ya kurudi nyumbani kwa sababu mimi ni mwanaume, ni mpambanaji. Nikaendelea kupambana. Katika pita pita zangu basi na watu fulani. Unajua mtu huwezi kufanya kazi tu alafu usizoeane hata na marafiki wawili watatu. Basi mimi nilipoingia mjini sikuchagua kazi kama jinsi nilivyowaambia. Nilikuwa napiga hizi kazi za kuzibua vyoo, mimi nimepiga, sijui kuosha matanki nimepiga, kuzibua mitaro mimi nimepiga. Yaani kazi ambayo itakayokuja mbele yangu mimi nilipiga. Basi nimefanya hizo kazi kwa rafiki yangu, kwa kazi ambayo alionitia, yani da, kwa kweli ilishindikana. Ilivyoshindikana ile kazi na mimi nikaona ugumu kurudi nyumbani, ndio maana nikaamua kila kazi nikawa naifanya. Basi nilipokuwa nazibua vile vyoo, nikimaliza pale unakuta watu wananicheka nikikutana nao, kwa sababu wanaona ni lijinga linazibua vyoo. Kwa sababu sisi watu wa vijijini tunapotoka kijijini kuingia humu mjini tunafanya kazi kwanza tumeshazoea kazi ngumu, sisi kwetu ni kawaida. Kwa mwanaume yote wa mjini hapa, uswala umwambie kwamba nenda kazibue vyoo au kazibue mtaro, kwanza nahisi kama atakutukana, atakuona wewe hufai, yani hufai kabisa. Kwa sababu yani mimi kwa zile kazi nilizokuwa nafanya, kwa kweli ndugu mwandishi, zilinisaidia sana. Kwa sababu kwanza zilikuwa zinakidhi mahitaji yangu mimi yale ambayo nayataka. Na pia visenti visenti vidogo vidogo nilikuwa naweka, na hata nyumbani pia nilikuwa natuma. Kwa sababu nilipokuwa kwenye ile kazi basi nilikuwa natengeneza urafiki na watu wengine. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi na ndugu yangu hapo Fido Samia, mnapokuwa hapo ni lazima kuna watu wengine ambao mnakuwa mnakutana nao na pia mnakuwa mnafanya connection nyingi sana. Na pia mnafahamiana na watu wengi tofauti tofauti. Basi mimi nilikuwa nimezoeana na hao watu. Jamaa wangu mmoja akaniambia, bana, mimi kuna sehemu kuna garage ya kuweza kufanya. Je, kama utakuwa unaweza, kama utakuwa unataka kujifundisha garage, kutengeneza labda pikipiki, sijui gari nini, unaweza ukaingia pale. Nikamuuliza labda bana, wanalipa hela? Akasema, pale ulipi hela, ila wewe ndio utakuwa haulipwi kwa sababu kutokana kwamba unakuwa unajifundisha. Mimi nilivyorudi nyumbani nikamfikishia rafiki yangu, nikamwambia sikumficha, nikamwambia ukweli. Akamwambia, ndugu yangu, kama mambo yanasoma huko unaweza ukafanya. Basi sawa. Mimi asubuhi yake nilivyoamka nikaenda huko kwenye gereji alionielekeza, nikafika. Nilipofika nikajaribu kuwaomba, nilivyowaomba pale wakanisikiliza. Cha kwanza waliniambia, bana, wewe unaitwa nani? Nilivyotaja jina langu naitwa Kafumbi, walicheka kwa sababu hawajui. Yaani da, kwa kweli vijana huku wengi yaani hawajui. Mimi nikajitambulisha vizuri pia wakaniambia bana, karibu, lakini hapa haulipwi, hautolipwa, lakini cha msingi unajifundisha, kama ni hela ya chakula basi tutakuwa tunakusaidia. Ndugu mwandishi, yani asikwambie mtu, kwa sababu ni kazi ya garage ina mateso sana. Mateso yake kwa sababu unakuta mtu anakuagiza spana, bana lete namba 19. Ah bana sio hiyo, lete namba 22. Ah sio, lete namba 30. Unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Saa zingine ukikosea unakuta kwa sababu mimi pale nilipokuwa nafanya kazi kuna jamaa mmoja alikuwa anapenda sana kutukana. Ni kama mtu ukiwa una hasira kwa kazi ya garage huwezi ukafanya. Haswa kabisa ukikutana na changamoto kama hizo ambazo nilizokutana nazo mimi, huwezi ukazifanya. Basi mimi kwa kweli nimefanya ile kazi ni ya sana, mimi ikafikia sasa na mimi nikawa fundi. Nikaanza kuzoea nafanya namba ngapi, akiniita najua tu si toolbox nini. Kwa sababu siri mojawapo ya garage ni lazima ujue namba za spana. Kwa sababu unakuta mtu akiangalia tu hapa anajua, hii hapa namba 10. Bali leta namba 10 hapo. Akiangalia hapa namba 32, leta namba 32. Yaani lazima ujue hivyo vitu. Ndio maana unakuta fundi hata kama gari likiharibika wapi, nadhani ndugu mwandishi Fido mnajua hivi. Hata fundi unakuta unampigia simu, bana kuna sehemu fulani ndo nini pamezingua. Kwa anajua kabisa kwamba nikaondoka na namba 32, namba hii, namba hii, namba hii, namba hii, namba hii. Anajua kabisa kwamba tiba tayari itakuwa imeenea. Kwa basi na mimi nilifanyikiwa Kuzijua spana zote na pia nikaujua ufundi vizuri, nikaanza sasa na mimi kufanya kazi na mimi nikawa fundi kabisa, kwa nikawa fundi mzuri. Kwanza kabisa cha kwanza nilijitengenezea uaminifu. Kwa nikipewa kazi ya mtu naifanya, nikimwambia kama bana hapa labda kazi yako ni listari moja, naifanya, najitahidi naifanya kazi mpaka ile listari moja likija kuisha kazi yake imekamilika. Kwa jinsi nilivyokuwa najitengenezea uaminifu na hata mabosi wengi sana wakatokea kuniamini. Kwa kuta gari yake ikiharibika nyumbani, ananipigia simu na kwenda, na mimi hela sasa zikaanza kuingia. Nimefanya ile kazi na mimi hela zikaanza kuingia, zikaanza kuingia, na mimi nikawa fundi mzuri, nikawa fundi mwenye kuaminika. Na mimi sasa ikafikia kipindi sasa na mimi nikawa naagiza. Unajua mtu ukishakuwa fundi mkubwa sasa na wewe unakuwa unaagiza. Nikipigiwa simu barabara kuna gari imeharibika sehemu fulani, naagiza, bwana kijana chukua spana 1 2 3, nakwenda kule anafanya kazi, pesa inaingia. Ndugu mwandishi, mpaka jinsi unavyoona maisha yangu hivi na gari zangu mbili hapo na mjengo wangu mzuri kama huu na maisha yangu mazuri, lakini nilikotoka kama jinsi nilivyokuhadithia story hii. Ndugu mwandishi, kama jinsi unavyoona nyumba nzuri, sio kwamba labda ndani kuna jinsia tofauti na mimi, hapana. Yaani mjengo huu mzuri, lakini naishi peke yangu. Na basi nimekaa muda mrefu sana, nikaona sasa haina sababu ya kuendelea kukaa hivi mimi, kwa sababu mjengo mzuri kama na mimi na maisha mazuri na gari mbili kama hivi, kwa hata kama nikiongeza ubavu wangu pia maisha yanaweza kwenda vizuri tu. Nilifikiria sana hili, lakini nikapiga hesabu kwamba kwa hao wasichana wa humu mjini kwa kweli asilimia nyingi kwamba huwa hawapo, yani hawapo makini. Alafu kama wakiona hivi basi wakiona una gari nzuri, una nyumba nzuri, wanakugeuza kuwa ATM. Yani wanakuchuma, wanakuchuma, mwisho wa siku utafilisika, utarudi tena kwenye kazi ngumu. Nikafikiria hivyo, nikaona kwamba ni bora nikamate simu, nipige simu kijijini. Unaona? Kwa nimekaa nikafikiria kwa nipige simu kijijini, nimpige simu nani? Nimefikiria hapa na pale, wazo likaja. Kwa nini nisimpigie shangazi yangu? Nipigie mara ya pili, akapokea. Alipopokea, halo shangazi, akaitika. Halo. Sasa yeye sijui namba yangu alikuwa ameshafuta kwa sababu jinsi nilivyomsalimia nikamwambia shikamoo, akaacha kuitikia. Nikabidi nikaanza kujitambulisha. Bwana mimi naitwa Kafumbi. Alivyotamka tu hilo neno, kwa kuwa kule kwetu ukisema Kafumbi najulikana vizuri hata yani kwa ndugu zangu wote. Nilivyotamka tu neno akasema, Kafumbi zyansiku nsoga za kwenu huko, nsoga ya kuigwa kwenu huko, kwenu huko sele, yomba Kafumbi. Ndo tusalimiana ni hapo, nilivyomwambia za siku salama, beza huko nzuri. Yani tusikie nini huko, ndo anasema ya kuigwa kwenu huko, tusikie nini huko, huku kimya tu sengi. Yomba Kafumbi, ndo ananiambia sema Kafumbi. Ndo nikaanza kumwambia, sengi ene nuko bakutola. Kwanza akaguna. Kafumbi, mbona vipi? Nikamwambia sengi ene nuko bakutola. Akasema hana Kafumbi sasa wakuwa. Yaani sasa umekuwa. Nikamwambia sengi ene nuko bakutola sasa kwa sababu napandika maisha masoga kwenu huku sasa. Nina mujengo musoga, nina magari. Ndio anambia nina mjengo mzuri, nina magari. Sengi akasema, hananga sengi sasa henao wayomba maswala masoga. Ehe. Akaniuliza uko wa kisasa? Nikamwambia sengi nukoba untafutie mchumba kwenu huko kuntobola. Namwambia shangazi, nataka unitafutie mwanamke huko huko. Yaani sisi kule Tabora tunaita ntobola, yani nyumbani. Unaona? Yaani nyumbani huwezi kusema nenda nyumbani, nuba nuya ntobola, yani ndo na yani nakwenda nyumbani. Akanambia lieni hilo igambo soga. Sasa ehe, akanikumbusha akanambia sasa senge kwenu huku kwina mukima, hebu leka mulingelinge hena alinamubona nikutulila simu. Yendo anambia hebu ngoja nimwangalie angalie hapa, nikimuona na kupigia simu. Nikamwambia sawa sengi. Basi mimi nikawa nimekata simu, nimesubiria anipigie. Nimetulia, Ngoja niendelee na shughuli zangu. Nikasema haina shida, nikaacha zangu gari, nikaenda zangu sehemu fulani kutulia tulia, nikiwa nasubiria simu ya shangazi. Basi nikakaa nikafikiria kwamba mwanamke mwingine huku, nikaja nikakumbuka kwamba huku da nilishalizwa. Kuna mwanamke nilimpenda alikuwa mzuri, yani pale gereji kuna siku gari imekuja aina ya ST namba D, ilikuwa inauzwa bei che sana. Basi mimi nikawa nimelipia ile na pia nikamnunulia gari ile, nikamwambia bana gari yako hii hapa. Nilivyoona tu ile gari akatokomea mitini. Kaenda kaenda jumla akatupa na laini, tuka ndio hivyo. Tena kuna mwanamke mwingine alinidanganya hivyo hivyo, bana mimi sijui ni ananipenda kwa dhati, nika huyu mwanamke kwa jinsi anavyonipenda hivi, nikamnunulia kiwanja maeneo ya Madale, kiwanja kizuri chenye 20 kwa 25, nikatoa kama milioni 18 hivi. Lakini nilivyoona kiwanja hatimiliki ndio hivyo, ameandika yeye mwenyewe, nendo akaniliza hivyo. Pia kuna mwanamke mwingine tena akanidanganya, nikamfungulia akaunti vizuri, nikamfungulia biashara, akaniliza. Nilivyofikiria tu hayo nikasema ni bora nisubirie simu ya shangazi. Sengi akawa amenipigia simu. Akanipigia simu, Sengi, yamida nsoga zako ino konsoga. Hamba sasa Sengi, hena nampandika mwenu huyo mukima. Ila mwenu huyo mukima wape? Akaniambia, Sengi, ewe uko wape wapi? Yani akaniambia, shangazi, wewe unataka mweupe au mweusi? Nikacheka. Nikamwambia Sengi, ene nuko wape? Alinamupandika mwenu huyo wape? Alinamuleta kwenu huko. Kwanza lyabi fundisho. Lyabi fundisho kabisa. Yani anapo naomba shangazi yangu kwamba nikimpata mwanamke mweupe, nikimchukua huko nikimleta huku, kwa sababu na huku na kwenyewe pia kuna weupe, itakuwa fundisho. Watajua na yenyewe wa huku huku da. Yani ingawa kwamba hao wanawake wetu wa dawa sio asilimia nyingi ndio wao kujikilimu. Sasa mimi nikajibu kumuuliza Sengi, mbona huyo mukima wape gwenugo wape gwakukoba au gwapyu? Yani ndo namwambia shangazi, huyo mwanamke kwamba uwe weupe wa kutafuta au weupe pure kabisa wa kuzaliwa nao. Akanambia, ii Sengi, mwene huyu wape wa kuzaliwa nao sasa, yani ifi wamubona ii kama huyo ti. Akanambia Sengi, mwene huyu wapi huyu, yani ule wa kuzaliwa. Kamwambia haya sasa Sengi, hebu jaribu kuangalia kwanza uko gwenu huko, labda wina magambo ga kipumbafu, tabia mbi zilingelinge zieni hizo. Hapo ndo namwambia sasa shangazi, hebu angalia ukoo wake, je, una tabia mbovu, una mambo ya kijinga? Hebu angalia angalia. Kwa sababu kitu kimoja, ndugu mwandishi, nimejaribu kumuuliza hivyo, yani nilijaribu kumuuliza hivyo shangazi yangu kwa sababu sisi kabila letu, sijajua labda makabila mengine. Makabila mengine mimi sijui, lakini sisi kabila letu, kwa sisi Wanyamwezi, kwa Wasukuma, kwa sababu huwezi kumuoa mwanamke pasipo kujua ukoo wake. Yani si kule ukiita ukoo tunasema koo lake. Yani koo lake huwezi kama lina tabia chafu huwezi, yani hata wazazi wako hawezi kukubali. Kwanza kabisa tabia kama unakuta wambea, unakuta wale wazee wa kuruka, unakuta wana tabia chafu. Yani sisi kule kwa tabia mbovu mbovu kama hizo, kwa kweli ndugu mwandishi, kwa hilo kweli kigundulika, huwezi kuwa hata kama mahali iwe imeenda. Wakigundua tu kosa, basi wataomba mahali irudishwe na harusi itaahirishwa. Basi mimi nikawa nimemuuliza shangazi yangu hivyo, akanambia Sengi, sawa, leka ndinge ndinge alinapandika maswala masoga nikuwila. Ndo akanambia basi acha angalie angalie, akipata tabia nzuri ataniambia. Sawa, mimi nikatulia. Mwisho wa siku shangazi yangu akanipigia simu. Yeye akaniambia, bana Sengi, hena hawapandika mukima musoga. Kwanza ifinoyomba kwamba musoga ene moyo gwane wololo, yani kwamba anaposema mwanamke mzuri kwamba moyo wake unalizika kabisa, yani moyo wake unapoa. Sasa mimi nikawa natamani kumwambia yale, unajua si, yani niko mbali, lakini natamani kwamba hata nimwambie shangazi yangu, vipi, ana nyama kidogo, yani nyama nyama zile unakuta hips hips nini, kwamba amenona.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu anakuambia bwana huku umepata mzuri, alafu kumbe unakuta kimbaumbao. Sasa mi ule wangu kwa sababu mimi roho yangu bana siwezi kusema uongo, kwa sababu wanasema kwamba nyama nzuri ile iliyonona. Hata mtu unapokwenda buchani uweze kuchagua mifupa, utachagua mnofu. Unaona eh? Basi nikawa natamani kidogo kumwambia shangazi yangu. Basi nilivyokuwa natamani kumwambia kidogo nikasi nikimwambia hayo itakuwa sio nidhamu nzuri, kwa sababu unajua sisi kabila letu yani ni kabila ambalo lenye heshima sana. Kwa hiyo nikimkosea heshima shangazi, yani lazima nende nikagalegale. Nikagalegale kwa shangazi, baba, mama, mjomba, ndugu zangu wote lazima niwaombe msamaha, lakini kosa nimefanya sehemu moja. Kwa hiyo nikaona anyway haina shida. Hayo mengine nitajikagua mwenyewe, yani baada ya kufika huko nitakagua mwenyewe kwamba nitamwangalia mwenyewe vizuri. Nikamwambia sasa Sengi, kama wapandika musoga basi kuduhoma tatizo. Ndio nikamwambia sasa shangazi, kama umepata mzuri basi hamna tatizo. Akanambia haya Sengi yomba sasa uko baki kwa sasa. Nikama yani ndo anaambia sasa shangazi, sema unataka nini kwa sasa? Nikamwambia Sengi enenuko bakutola sasa henao kama magambo masoba basi kuduhu tatizo henao sasa kufate kutaratibu kuye kuwazehe kukatobe taarifa aliwapandika yeniyo taarifa kupeleke barua aliwapokela yeniyo barua. Basi ni alivyoniambia hivyo nikamwambia mimi shangazi nilifikiri labda nitume tu labda kama wanahitaji hela yoyote mahali nikutumie upeleke, alafu mimi hata wewe mwenyewe nikutumie na nauli umpe wewe mchumba aja. Shangazi yangu alicheka sana, akasema wasahau kabisa. Akanambia wewe Kafumbi umesahau mila za nyumbani. Nikaambia, akanambia ina maana hiyo yawa mbuli sasa, yani hiyo imekuwa mbuzi. Mimi sikuwa na makuu, lakini nikajaribu kumuuliza shangazi yangu, shangazi, mbona naona kama mahali nyingi sana? Akanambia Kafumbi, kwa sababu yani yeye alivyoniambia Kafumbi mukima akali musebu, kwamba yani huyo mwanamke bado. Sasa na maana mimi alivyoniambia bado, nikajiuliza na maana huyu bado kigoli? Yani amesa alivyoniambia hivyo, na mimi nikabidi sasa mimi akili yangu nikaipeleke, kwa sababu kama bado na maana bado kigoli. Sasa na mimi nikawa nina ile hamu sasa niweze kukutana naye mwanamke au nimuone sasa jinsi alivyo. Kwa sababu kitu kimoja mimi jinsi nilivyokuwa nina hamu, kwa sababu kitu kimoja ndugu mwandishi, sisi kule kwetu mwanamke akiwa bado, kwanza akiwa mweupe lazima wanataja mahali kubwa. Ndugu mwandishi, yani nilifikiria ukiangalia kwa wasichana sasa hivi na vijana sasa hivi, hata kama uhesabu vijana 100 uwaulize kwamba kijana yupi ambaye alishawahi kukutana naye mwanamke kigoli, yani mwanamke bado bikra, yani kwa kweli ni wachache sana, yani 10 kwa mmoja. Yani hiyo walibahatika tu wazee wetu zamani, kwa sababu wazee wetu zamani kwanza walikuwa hakuna kuonana. Unaona anakagua tu mwanamke ana vidole gani, sijui ana chongo hana nini, basi wewe unakuja kumuona siku mmeshakutana hapa hapa. Yani hiyo ilikuwa zamani, sio kama sisi sasa hivi. Sisi sasa hivi kwa kweli unakuta msichana mwenye umri miaka 13 tayari, miaka 14, hata kama bana huyu miaka 14 huyu bado mbichi kabisa. Ukienda naye unakuta tayari. Kwa hiyo kwa kweli shangazi yangu alibahatika. Alivyosema hivyo basi nikasema basi na mimi kwa kuwa kama ndio hivyo haina shida. Akaniambia basi inatakiwa utume mahali na wewe pia useme lini unakuja. Mimi nikamwambia shangazi jioni nakutumia mahali, nitatuma milioni 2.5. Tena niwaambie bana nitatuma milioni 2.5 kwa sababu na vitu vingine ambavyo vitakavyopelea pelea hapo nyumbani, maandalizi kidogo yaanze. Akasema shangazi basi sawa, kuduhuma tatizo ndo yani hamna shida. Mimi jioni nilipofika nikampigia Sengi, nikamtumia hiyo hela. Ndugu mwandishi, mimi nilivyomtumia hiyo hela shangazi yangu, na mimi nikapanga siku yangu ya kwenda, na mimi sasa nikawa napanga mipango yangu ya kuhusu ndoa. Naona? Akasema sasa na mimi ili jengo langu na kwenda kuleta jiko ili mambo yaweze Kuwa safi, hata kama nikitoka nikienda kazini nikirudi chai nakuta chakula nini. Basi mi nikaandaa na mimi maandalizi yangu, nikapiga zangu full tank kwenye Alphard yangu gari fresh, sababu huko nakokwenda lazima niwe nina akiba ya kutosha. Nikaingia zangu benki nikavuta mkwanja wangu kidogo wa kutosha, nikajaza kwenye wallet yangu, nikasema sasa huu mkwanja naona mambo fresh. Kwanza gari kwa sababu mimi mwenyewe fundi, nikaingia zangu gereji nikaimwaga kwanza oili fresh, nikapiga oili mpya, yani gari nikaipiga kaushi, ikawa gari smart zaidi. Nikajipanga huku mimi niliondoka ilikuwa mida kama ya saa 10 hivi usiku. Saa 10 usiku mimi nikawa nimeanza safari. Safari yangu nimekwenda, ndugu mwandishi, Tabora. Nimeingia ilikuwa mida kama ya saa 2 kasoro hivi usiku. Niliingia mida saa 2 kasoro usiku. Shangazi yangu anakaa kule Sikonge. Kapiga hesabu. Hapa nilale hapa au niende moja kwa moja? Yaani mimi napiga hesabu hizo, shangazi akanipigia simu. Sengi wapi? Nikamwambia Sengi hena sasa nafika Ntobola. Eh? Umefika Ntobola uko wapi? Nikamwambia Sengi. Nafika hena Tabora. Akasema sawa. Nikamwambia sasa Sengi, ngoja niangalie angalie kidogo hapa niongezee zawadi, alafu nakuja huko. Akasema Sengi fanya haraka. Sengi hena. Basi akaniambia shangazi, nakuomba leo hii ufike kwa sababu kuna zawadi ameniwekea. Nikamwambia shangazi, zawadi gani? Akaniambia Sengi, kwenu huko kwina mbuli. Yaani ndo ananiambia shangazi huko kuna mbuzi, kwa sababu shangazi yangu mimi Kiswahili alikuwa hajui kabisa, yaani na sio hajui, hatojua tena mpaka kesho, kwa sababu yeye mwenyewe tu ukiamka asubuhi mwenzio kilugha kilugha kilugha. Basi ndugu mwandishi, mimi nikamwambia shangazi basi haina shida, mimi nitakuja. Lakini nikakumbuka kidogo bana, maeneo ya hapa Tabora, maeneo ya Mwanza Road kuna rafiki yangu, hebu jaribu kidogo kumtafuta kwa sababu siku nyingi sana. Mimi nikajaribu kuingia maeneo ya Mwanza Road huku, nikajaribu kumpigia simu akanielekeza pale alipo, nikamkuta, nilipomkuta tukasalimiana fresh, tulimaliza kusalimiana akaniambia bana, tutafute sehemu tupumzike kidogo tuongee mawili matatu. Kucheck time hivi saa 4 usiku. Saa 4 usiku sasa hii tena kule kwa shangazi. Nikasema hapa ngoja nisimtie hofu shangazi. Nikampigia simu nikamwambia Sengi, mimi huko nakuja, sema kuna zawadi naziongezea hapa hapa Tabora hapa nakuja. Shangazi akasema basi kudufuma tatizo, yani hamna shida. Akasema basi hamna shida shangazi. Tukata simu nikaingia zangu kwenye kibaa fulani hivi kupiga kidogo, yani kuweka akili sawa. Niingia zangu pale niko na rafiki yangu, nikiweka zangu nikamwambia bana waitaleta kidogo, piga stori mbili tatu. Tukawa tunakunywa pia na rafiki yangu, napiga stori mbili tatu, nakunywa kidogo rafiki yangu, napiga stori mbili tatu. Muda unazidi kukimbia. Shangazi ifika muda kama saa 4 dakika 45 hivi, shangazi yangu akanipigia simu. Aliponipigia simu, sasa pale unajua ukiwa pale baa, yani zile kelele kelele midundo uwezo kwa ukasema bana punguza sauti ya redio, sijui niweze kulia. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nikaamua mimi nikatoka pembeni kidogo ili niweze kuongea na shangazi yangu. Wakati nilikuwa naongea pale na shangazi, basi nilipomaliza kuongea na shangazi ile nakata simu, nashusha tu simu, upande wangu wa kulia kuna geuka, kilipita kiumbe cha ajabu, yani moyo wangu ulishtuka pa, ili nigeuke sasa nimwangalie vizuri. Sio kwamba kiumbe cha ajabu labda jini nini, yani ni mtoto fulani hivi, yani mtoto mmoja amazing sana, afu amepanda hewani, ukimwangalia yani Fido hata wewe mwenyewe ukimwona we lazima denda likutoke bana. Yani kwanza wewe mwenyewe Fido ukimwangalia, kwa sababu yani utaweza kumsata shemeji nyumbani. Yani mtoto fulani kwanza mrefu, mpaka mimi nilikuwa najiuliza huyu Mchaga au kabila gani? Yani mtoto fulani mrefu afu shingo imeenda hewani, utaweza kusema huyu mwigizaji anaitwa Jini Kabula. Yaani unavyomuona shingo ya Jini Kabula, yule mtoto hivyo hivyo, mtoto mweupe. Yaani mtoto nyama, ukiangalia nyuma nyama ipo. Ukiangalia chuchu hapo tunasema kama saa 4 kasoro hivi, saa 6 bado, maana ukisema saa 6 kwamba huyo tayari kaiva kabisa, ila ile pale ilikuwa saa 5 kasoro, saa 4 kasoro hivi. Ilikuwa nikasema Ananipitaje yani kwa mfano, kwa sababu mimi mwenyewe ikiwa najiamini kama pesa ninayo, yani mkwanje nikicheki wallet imejaa, afu yani niko fresh. Basi nilivyomcheki hivi nikasema hawezi akanipita hivi, kwa sababu alikuwa amenizidi kama hatua tatu nne hivi. Basi first nikamwai nikamgusa kwenye bega, mtoto si akageuka. Ile kidogo kwanza cha kwanza mimi nilishusha pumzi kidogo, nikamsalimia mtoto, vipi? Akanambia safi, uko poa? Niko poa. Unatoka wapi? Mtoto akaniambia bana, natokea saruni. Saruni yani kujiwekeweka vizuri au? Akanambia eh. Mimi sikujali kumuuliza jina wala nini. Cha kwanza mimi nikaanza kumwambia yale kwamba jinsi gani, yani nikimwangalia mwenyewe kwanza moyo wangu unasema huyu kwa nini namkosa kwa siku ya leo. Basi jinsi nilivyomuona ndugu mwandishi, mimi nikawa nafikiria kabisa kwamba huyu siwezi nikamwachia kiurahisi rahisi. Basi zikaanza longolongo za hapa na pale kwamba sikujali kwamba yeye anaitwa nani, ila mimi nikamuuliza kwamba we mwenyeji hapa? Akaniambia mimi mwenyeji ndio. Akasema bwana, mimi hapa ni mgeni, kwa sababu huko ambako nakotoka natoka kwenye jiji la Dar es Salaam, nimekuja hapa ni mgeni, kwa hapa nilipo ni niko naelekea zangu kijijini huko. Kwa huu muda sio mbaya wewe ukiwa mwenyeji wangu. Akanambia kaka hapana, kwa sababu mimi nawahi, kwa sababu nimetoka tu saa, yani hata hivyo nimechelewa sana kurudi nyumbani. Nimetoka saluni tu hapo, kwa nataka niwahi sana nyumbani. Kwa hiyo hata sasa nyumbani penyewe nikifika watanigombeza. Nikamwambia hapana, sio kwamba tugombeza, hem tulia kidogo. Kwanza hapa sio vizuri kuwa tunaongea tukiwa tumesimama hivi. Nikamwambia hebu tusogee, hem twende pale hata kwenye meza tukakae tuongee hata mawili matatu, walau unisikize hata dakika moja au mbili. Yaani ukinisikia dakika moja au mbili kisha mimi nitakuruhusu uondoke. Sio kwamba mimi usinichukue mimi muhuni nini, hapana. Kagoma goma pale, nikazidi mimi kumbembeleza kidogo, akakubali. Tukawa tumesogea pale kwenye ile meza. Alivyotulia tulia pale akawa anatumia soda, na mimi ndo mashairi sasa yakaongezeka, nikajaribu kumweka sawa. Basi nafikiri nitumia dakika nyingi, kama dakika 10 tu, mtoto akawa amenyooka. Kwa hiyo hata ile safari ya kwenda kwao tena ikawa haipo. Kwa mimi nilikuwa sasa hii game nicheze chap chap. Kwa nikamkuta mshikaji wangu pale, nikamwambia mwanangu, tayari mimi nishapata sehemu ya hifadhi. Akaniambia yani sasa hivi tu umetoka nje kuongea na simu hapo unarudi na mtoto, afu sasa hivi ananiambia tena tayari. Nikamwambia mwana mambo ya kawaida haya. Kweli nyie watu wa Dar es Salaam noma. Yaani watu wa Dar es Salaam ni yani tuseme kama mimi ni yani sekunde tayari mambo yameshaiva. Nikamwambia naomba kwanza nielekeze hapa maeneo haya, maeneo ya Mwanza Road hapa kuna roji sehemu gani? Akanielekeza. Nilipompa nikachukua zangu mzigo, ingiza pale kwenye Alphard yangu, nikafinya mpaka pale. Mtoto katulia, ana wala ngongo. Katulia kimya. Kaingia pale nikaulizia rumu, nikalipia rumu, nikaingia. Ndugu mwandishi, kwa kweli nilienjoy. Nilienjoy kama jinsi nilivyopanga mwenyewe, yani nilifurahi mpaka asubuhi. Lakini sasa ni jinsi nilivyoingia naye ndani nikafikiria kabisa kwamba hapa shangaza anaweza kunipigia simu muda wote. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikaandika meseji pa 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 pa, nikamtumia shangazi, alafu simu yenyewe nikawa nimeizima nikaiweka pale kwenye kimeza ikatulia hapo. Kwa hiyo nilienjoy mambo yangu kwa raha bila tatizo. Asubuhi palipokucha, kwa sababu jinsi tulivyoingia mle ndani zile stori za hapa na pale, basi mimi nikajaribu kumuuliza, kwa sababu haiwezekani mtoto mzuri kama huyu alafu anakuwa hana mtu au hajaolewa. Maswali mengi sana. Nikamwambia vipi, kwani wewe hujawahi kuolewa au yani huna mtu? Akaniambia bana, mimi sina mtu, ila mimi hapa nilipo ni mchumba wa mtu, lakini ndani ya wiki hizi Mungu akijalia nitafanyaje, nitafunga ndoa. Kama kumbe mchumba wa mtu wewe, ina maana sasa kama wewe ukiolewa itakuwaje mawasiliano mimi na wewe tutafanyaje? Kwa sababu mimi mwenyewe natamani yani hata uwe mke wangu. Akanambia tutawasiliana, namba yangu hii hapo ya simu, na mimi namba yako ya simu ninayo, tutapigana simu. Yaani ndugu mwandishi, ndo wanawake wengi sana wana hizi tabia. Mwanamke anaolewa na mwanaume mwingine, lakini unakuta namba ya mpenzi wake wa zamani au mpenzi wake wa huku nyuma anayo kichwani, sio kwamba eti kwenye simu, kichwani. Yaani wewe ukitoka anaandika namba anamaliza, ukitoka anaandika namba anamaliza. Kwa wanawake wengi sana tabia hizi wanazo.
Si wadada si wa mama, sio kwamba labda zaidi ni wadada tu, hata wa mama katika ndoa zao hizi tabia zipo. Basi mimi asubuhi ile nikaamka nikamwangalia, nikamwambia basi, nikaangalia nikampigia hesabu, nikimpa shilingi ngapi atalizika. Nikasema unajua nikimpa 100 huyu hawezi kuongea. Nikasema zangu nini kwenye wallet yangu pa, nikavuta misimbazi yangu 10 pa, nikampa. Nilivyompa kwanza yani kanishukuru nakwambia, nikasema asante mpaka na goti. Kamwangalia mtoto mzuri kama huyu hapa ananipigia goti. Yani Fido, yani acha tu ndugu yangu. Basi mimi nikajiandaa zangu pale fresh, nikaingia zangu kwenye gari, nikavuta zangu mafuta mpaka kule kijijini. Nimeingia kule kijijini nikamkuta shangazi yangu na watu pale, sababu ndo ulikuwa yale maandalizi sasa ya kuhusu ya harusi. Nikamsalimia shangazi, akanisikia fresh, na wengine nikawasalimia watu wengine, wakula moyo anda ni nimekuwa watu wanashangaa. Yaani jinsi nilivyofika pale watu wengi sana wakaona wanajiuliza, hata shangazi akiniangalia, ambia mbona umekuwa kama bounce sasa? Angaambia hamna shangazi, kwa sababu nikikumbuka yani mwaka ambao niliotoka nyumbani, yani kama miaka 9 hivi au 10, yani kati ya 9 au 10 hapo, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo jinsi nilivyorudi nimerudi niko tofauti kidogo. Kwa hiyo nikakumbuka, nikasema ni kweli muda mrefu. Nikamwambia shangazi, kutokana na kazi ambazo tunazifanya kule tunafanya kazi ngumu sana. Basi nikawa nimetulia pale, maandalizi ya harusi haya yakiendelea. Akaambia sasa Sengi, igolo kuya kutola sasa, yani kesho tunaenda kuoa. Mimi nikamwambia shangazi hamna shida. Nilala pale, asubuhi yake process hizo zikaendelea. Ikafikia sasa kipindi hicho, nikapiga hesabu usafiri. Shangazi akaniambia huku baiskeli zipo, kwa unajua si kule baiskeli unakwenda mtu unakwenda kuoa kwa baiskeli, unanyonga unanyonga unanyonga. Nikapiga hesabu nikasema hamna, mimi gari. Yaani unajua si kule mtu akwambia hapo tu mbali. Kwa akasema yule mzee kama utakodi gari basi litawabeba hawa wazee ambao wazee kabisa vikongwe vikongwe, lakini sisi wengine tutakuja, yani lazima baiskeli zitangulie, yani lazima hiyo. Yaani unajua kule mtu akikwambia hapo tu basi ukipiga hesabu kama vile kutoka hapa EFM na Keko au Taifa kule ndio umbali wake, alafu mtu anakuambia hapo tu, hapo mtu kutoka hapa EFM mpaka kule Keko ananyonga na baiskeli. Basi mimi nikawa nikalipa ile gari, wale wazee wakapanda mule na mimi nikachukua zangu Alphard yangu fresh. Wale wazee wakasema sisi, yani nyie mtufate sisi, yani sisi ambao tuna nini, tuna gari tuwafate wenyewe ambao wananyonga baiskeli. Yani ina maana wenyeji sisi wakitangulia kule mbele, sisi wenye magari tufate spidi ya baiskeli, yani jinsi anavyonyonga yeye pa pa pa, ndio spidi yake tufate hiyo. Kwa hiyo ukikanyaga spidi 30 40 tayari unakuwa umeshampita huyo mtu au kumfikia na kumtia kero. Kwa hiyo kwanza lazima mnaachana wenyewe. Nikafikiria hilo jambo, nikamwambia sasa zangu, kwa nini msingepanda tu nyuma kwenye gari huku tukawaisha? Wakagoma kabisa, wakasema sisi kwetu mila lazima zifuate, la sivyo nenda peke yako. Kwa hiyo nikasema basi anyway haina shida, samahani sana wazee wangu. Nikaomba pale radhi, wakawa wamechukua baiskeli zao. Tena baiskeli zenyewe sio kama hizi za huku za hizi luxury ndogo ndogo nakuta chacha. Baiskeli zile sisi kule tunaziita shangazi kaja au 24, zile ndefu zile, kwa sababu unajua hizi baiskeli za huku mjini akinoa kuta vile kama vile baiskeli vya kufanya mazoezi sha sha sha. Kule sisi baiskeli zetu ni swala au Phoenix, yani zile Phoenix kwanza ukiangalia mtu mfupi huwezi kuendesha, anaendesha mrefu, akikunjua guti lake anakunjua kwanza nzito, so kama huku sha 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 nyepesi. Basi wale wazee wakawa wamepangana wanaenda, na sisi tuko nyuma taratibu. Basi tuko nyuma ziko taratibu, kama nikipiga jicho hivi nazangalia zile baiskeli jinsi zilivyopangana mbele, yani zilikuwa baiskeli kama 15 hivi 16 zinafika kwa yani ukinini ukiangalia, alafu nyuma ukiangalia huko anakuambia mimi huku nyuma mtu anaweza akakaa anakaa, yani kuna michanga kwa anapiga hapo kuna michanga huyo hapo ataweza akakwama, anapita huyo sha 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 ndo anaenda huyo. Basi jinsi tulivyoenda, basi wale wazee nakwambia, basi yani kwa sababu tulivyokaribia pale ndo zikaanza kupigwa sasa zile kengele, zile ndo sisi kengele. Ni kwa wakazi wa Dar es Salaam ukiangalia ni ukubwa wa zile baiskeli za kijijini kwetu kule ni kama hizi hapa, ukifika njia panda ya Ya Afrikana hapa zile wanasafirishia abiria kumtoa pale kumpeleka kule beach. Sasa sema hizi za huku zenyewe unakuta wameziboresha zile mlekea kiti nyuma, afu hata hii honi yake wamebadilisha, wameweka kama vile za wale wanauzaga ice cream zile. Sisi kule sasa ile kengele ukipeleka inajirototi, yani inajirudia. Ina maana unakuwa unapiga grrr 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 grrr, yani vile vyuma mle ndani vinagongana. Basi nakwambia jinsi tulivyokaribia pale kwenye ile sherehe, wale wazee walipiga kengele nyingi, lenge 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 lenge. Nikaona kule kuna wazee wengine wakafika wakaweka mwichi. Yaani ile wakiweka mwichi ni mila sasa, kwamba lazima utoe, yani kama vile kiingilio, kama unakuja tu labda cha kibabu, cha kibibi, unatoa sasa pale cha ubani. Kwa hiyo tulivyoshuka sasa pale tukawa tunatembea wote, tumefika pale wameweka mwichi. Wameweka mwichi, kuna hela kidogo inabidi utoe. Mimi nikaingia zangu nikapa kama shilingi 20,000 pale, wakasema sisi hii inatosha. Ukizidisha hapa tena utatozwa masumule. Yaani ukizidisha inaonekana dharau kwamba una hela sana kuzidi wao. Mila na desturi lazima zifuate. Basi sawa, tukaingia pale mpaka ndani. Ingia ndugu mwandishi, harusi ikaendelea. Katika kuendelea ile harusi sasa imefikia ile kwamba mnafungishwa ndoa. Ile ndoa sasa, kwa sababu mimi waliniuliza bana, wewe utakwenda kufungia baba kanisani, msikitini? Mimi nikawa bana msikitini, lakini kama msikitini tutakwenda kwa ajili ya kusali, ila kama ndoa inawezekana tu tufungie hapa nyumbani, ili mimi ninapoondoka hapa naondoka na mchumba wangu. Sawa. Ile mshenga alivyoniuliza ndo akaenda kufikisha taarifa kwa huyo shehe. Tumefungisha ndoa pale. Sasa nilivyomaliza pale akaja mshenga akanong'oneza kwamba twende ndani sasa ukaangalie huyo mchumba, kwa sababu usijekuwa umemaliza shughuli zote alafu unakuja kujikuta yule ambaye uliyomtarajia sio yeye, na hata jinsi ilivyokuwa anakuambia shangazi sio yeye, kwa usije kuuzia mbuzi kwenye gunia. Unajua mbuzi kumbe mbwa. Kwa nikaamua sasa twende tukamwangalie sasa. Tunakwenda kumwangalia huyo biharusi. Tumeingia mpaka mle ndani, katika kwenda sasa kumfunua. Nilipofika mle ndani, mshenga akaniambia haya, mfunue sasa hebu ili kumkagua. Ndugu mwandishi, mimi nikakamata hicho kinguo pa ile kumfunua, macho yakagongana. Yani ndugu mwandishi, nilichokutana nacho I say, yani sikufikiria na wala sikuzani. Kwanza yani moyo wangu ulipiga, alafu nilikamatwa kama na mshangao fulani hivi. Yani ndugu mwandishi, nilikuwa nafikiria hichi ni kitu gani ambacho nimekutana nacho. Yani siamini, yani kitu cha ajabu, cha ajabu sana. Yani jinsi nilivyokuwa naangalia hivi na kutafakari, sikuamini kile ambacho ninachokiona. Nikaamua kuvuta hatua moja mbili mbele ili nimsogelee kabisa, nimwangalie kwa umakini, labda watakuwa macho yangu yamenidanganya. Nasogea tena nikafunua, naangalia tena, macho tena yakagongana. Alafu yeye akashusha macho chini, akainama. Mimi nikiongea sidhani hata ambao mnaonisikiliza mtaamini hichi, najua hautoamini, lakini ndicho ambacho nilichokutana nacho na hii ni kweli kabisa. Nikafunua mara ya tatu kuja kumwangalia vizuri kabisa, na akili yangu sasa ikatulia, kuja kukuta kwamba ni yule mwanamke ambaye niliolala naye guest kule Tabora mjini. Kwa kweli nilishiwa pozi. Yaani niliondoka mle kama nilikuwa nimemwagiwa maji, mpaka mshenga anauliza vipi? Nilichomwambia tu hamna shida. Basi yani hata mwenyewe jinsi tulivyokutanisha yale macho, akainama chini. Akawa basi moyo wake unapiga na kuambia kama vile kwanza walimshikilia. Huko alikuwa amekaa bibi yake, alimshikilia kwa kweli. Vipi? Yaani alionekana kama vile ni mtu ambaye mwenye kitete. Yaani ile pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, inashuka. Yaani basi jinsi ilivyokuwa wamemshikilia, yaani ukimwangalia kwanza ni anaonekana kama vile kuna kitu ambacho anaogopa. Sasa mimi kilichomfanya nimtambue mwanamke ni alama, kwa sababu yule mwanamke ambaye niliyekuwa naye kule Roji alikuwa ana alama fulani hapa kwenye paji la uso lake. Sasa nilivyomfunua na huyu alama ni ile ile. Yaani kama huyu angekuwa labda ana alama puani au kwenye mdomo ningesema labda kula na doto, labda watu wanafanana. Lakini vile vitu ambavyo nilivyovikagua, unajua mtu ukiwa naye katika roji, kwa hiyo kuna vitu fulani hivi lazima utavikagua na lazima utavikalili, na hata katika kumbukumbu ya akili yako utaondoka navyo, yani ukiwa unavifikiria hapa na pale. Yani nilikuwa nikimwangalia hivi yeye mwenyewe ni alikuwa na hofu Kubwa sana kwa kweli. Alitoka mmoja akaenda kumchukulia maji, mimi nikawa bado na yani kama vile nimekamatwa na bumbuazi hivi. Anatoka mmoja kwenda kumchukulia maji, wakampa maji, labda wakajua labda ni ile hofu ya kumuona mumeo, kwa sababu ye mwenyewe tu alitoa barua tu kwao, labda wakapokea nini kwao, yani hatukuwahi kunini kuonana kwao, akajua labda bwana hawa kwa leo ndo wamekutana wote, zile hofu labda zimewajengea. Yani wale walikuwa hawajui nyuma ya panzia kuna nini, kuna kipi ambacho kinachoendelea. Alafu isitoshe yeye mwenyewe kwamba tayari alikuwa ameshajua, yani ameshanijua kwamba ndo mimi na tulikuwa wote kule kwenye roji. Hasa mimi nikaanza kutathmini katika akili yangu, kati ya mimi nikawa najiuliza mimi malaya au yeye ndo malaya, eh? Na kama yeye sio malaya, kwa nini akukataa, eh? Okay, kwa sababu sisi wanaume ni yani tumeumbiwa tamaa, japo hajaandikwa katika vitabu, lakini asilimia nyingi sana wanaume kila hata kama tukipiga hesabu Fido, ukipita katika mitaani ukiangalia nini, kuna wanawake wazuri nini, kwao utamtamani mojawapo. Samia mwenyewe ukipita mitaani ukiangalia kuna wanawake wazuri utamtamani mojawapo. Basi nikawa nafikiria mengi sana, kwa sababu yani yote ninafikiria toka kwenye kichwa changu, kwa sababu sisi wanaume ni kawaida kwamba ukipita katika mitaani unatamani mwanamke, kwa sababu hata kama ukiwa una mke wako nyumbani unayo mfunga naye ndoa, lakini ukipita lazima kuna wale wazuri ambao wanamzidi mke wako. Afu isitoshe mimi nilifanya vile kwa sababu mimi nilikuwa sina mtu, hata kama nilikuwa kwamba ndo natarajia kuoa, kwa niliona kwamba hii ni sehemu moja wapo kufanyaje kujipumzisha. Afu nikiangalia, lakini yote nafikiria katika kichwa changu, japo wanasema kwamba wenye mapenzi ya kweli ni ndege aina ya njiwa tu ninavyosikia, lakini japo sijui, unaona. Basi nikawa nafikiria okay, kwa sababu yani ukimwacha huyo ndege huyo njiwa, ukifuata labda jogoo huyu kuku, yani jogoo hata kama umwekee matetea 100 hapo katika yani katika jumba lake hawezi kutulia na mmoja kwanza, wote atawakanyaga, yani wote atapita. Ukimchukua ng'ombe tu mmoja tu, dume la ng'ombe moja ukaweka katika zizi la majike 40 au 50, wote atafyagia. Hata simba mwenyewe atazaa na huyu, anaenda kuzaa na yule kesho, kokote kule mwenzako atakapomkutia mwenzie, kazi iendelee. Sasa mimi nikafikiria, hii nimekaa hapa nikafikiria sana, nikaja, lakini jibu nilikuja kulipata kwamba jibu likaja kwamba hapa mwanamke hamna. Ndugu mwandishi, kwa sababu nasema hivyo hapa mwanamke hamna, nilikaa nikafikiria nikasema hapa shangazi kanipiga. Hapa shangazi kanipiga kwa sababu kama mimi nimetumia dakika 10. Fikiria kwanza ndugu mwandishi, mwanamke unatumia dakika 10 alafu kadanganyika kwa soda tu. Bwana hata angekuwa anakunywa hata bia ingekuwa labda angenimalizia hela. Kwa ina maana ile hela yenyewe nimevaa tu kama vile kumfikiria kumpa. Kwamba mtu nimetumia dakika 10. Je, kama ndo nikamaliza hapa hiyo ndoa, namaliza hapa nampakia katika gari yangu tunafika Dar es Salaam, nafikisha nyama buchani. Kwa sababu kule Bongo sasa kuna wagaigai. Akutana na wagaigai huyu, yani kwanza dakika 10 nadhani zitakuwa nyingi. Watatumia dakika 2 moja, dakika 2 moja. Kwa hiyo mimi nilikaa nikafikiria hapa sasa kama shangazi kanipiga, basi kuna tukio kubwa sana nalifanya. Ndicho ambacho nilichoamua mimi ndugu mwandishi kwa muda ule. Niliamua kabisa kwamba acha tu nikubali hii harusi iishe kama jinsi, kwa sababu nisije nikaribu mila na desturi. Maana wazee wengi sana wangenilani labda. Kwa sababu ningefanya labda ningegaili pale pale wangeniona huyu kijana, unajua yani kule sisi ukifanya hivyo lazima wakwambia mvuta bange, labda huyu kachizika chizi hivyo au amelogwa. Hapana. Kwa hiyo niliacha kwamba lipite alafu nitafanya tukio kubwa kuliko. Kwa mimi nikatoka zangu tu nje, lakini nikiwa nina mawazo sana. Nilivyotoka kule nje, na yule mwanamke ndani kabaki akiwa ana hofu, yani kwanza hatulii. Yani akiwa katika kama vile pressure, yani pressure ile imepanda kweli kweli, haelewi kitu gani ambacho kilichotokea. Imefikia wakati tukaagwa, tumeweza kuagwa, tukarudi pale kwa shangazi. Tulirudi pale kwa shangazi jioni. Jioni nikamwambia shangazi, sasa sisi tutalala tu leo hapa, ila kesho asubuhi itabidi tutaondoka. Shangazi akasema basi sawa, na Naomba unikumbushe kitu kimoja, kesho asubuhi niwatambikie ili muweze kwenda. Unajua si kule unapoondoka tu safari lazima akutambikie mzazi uondoke, kwa sababu nikafika kwamba shangazi ni kama mama, baba, nini hivyo. Sawa, nikasema sasa huu ndo muda wangu wa kufanya lile tukio pasipo kujua shangazi wala pasipo kujua yeye huyu mwanamke. Japo mwanamke tulikuwa tukikutanisha macho, yani anafikiria sana, alikuwa ananiogopa na kunionea aibu kwa sababu tayari. Afu nikifikiria taswira kwamba shangazi aliniambia mwana mukima musevu, yani wa moto, yani bado mbichi. Afu nikifikiria na mimi ambacho nilichokutana nacho tena kule katika roji, hamna ubichi wowote. Ndugu mwandishi, yani nilifikiria mengi sana katika kichwa changu kwamba hapa shangazi kanipiga na mimi ili tukio lazima nilifanya, yani iwe isiwe, japo nitakuwa na yani japo nitaacha story ya kubwa sana katika kijiji hichi, lakini imenibidi nifanye kwa sababu nikifikiria nikimchukua, hebu fikiria kwanza ndugu mwandishi, hata wewe Fido, mwanamke nimetumia dakika 10 nimemchukua nimemleta huku kwa Gaigai, hivi unafikiri mpaka sasa hivi angekuwaje? Ilikuwa kusema kwamba labda mwanamke, yani Fido mwenyewe ukimuona tu kwanza asema huyu sio jini Kabula mwenyewe, yani umbile liko vile vile. Kwa hiyo yani na mimi nikasema hilo tukio sitoacha kulifanya. Nilichofanya mimi nikaingia zangu ndani, kwa sababu yeye alikuwa pale sebleni kwenye sitting room pale, alikuwa anaangalia zake TV na mawifi zake pale. Nilichofanya mimi nikaingia zangu ndani, nikavaa zangu pensi ina mifuko mikubwa, nikazama zangu katika begi, nikakuta mikwanja yangu, nikahesabu, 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 nikaibana fresh wallet yangu hapa, nikaangalia tu vile vitu vyangu, dokumenti zangu za muhimu muhimu, nikachukua. Nilivyozichukua zote nikatoka pale sebuleni, nikamkuta yuko anaangalia, nikamuita Sengi, ngoja mimi nikaangalia angalia, nikachukua kidogo vinywaji pale nani pale dukani pale center pale. Akaambia shangazi usichelewe napika. Akaambia hamna shida shangazi, naenda nini kuchukua vinywaji pale. Ah, basi sawa. Mimi ndugu mwandishi, nilivyoondoka kwanza, nilivyofanya tu kukunja gari yangu, nilivyokamata barabara, yani breki ya kwanza kabisa ti Tabora mjini. Yani hiyo ndio ikawa breki yangu ya kwanza Tabora mjini pale nimefika ti, sijui huko wenyewe anaendeleaje. Nilipofika tu kwanza pale Tabora mjini, nikakunja nikasema hapa silali hata hapa wenyewe Tabora mjini, kwa sababu nikilala hapa yenyewe saa zingine ndio wataanza tumtafute labda huku mgeni kafanya fanyaje, kwenda karudi kashapasahau, unajua mila za kule. Nikakunja zangu mimi nikanyosha moja kwa moja, moja kwa moja nika zangu Dodoma. Nimefika pale Dodoma nikaenda zangu roji vizuri, nikalala. Asubuhi cha kwanza kwanza nilala yenyewe simu nimezima. Cha kwanza nilichofanya asubuhi, nikatoa zangu laini, nikavunja, nikasajili pale pale laini yangu mpya, nikaangaza majina yangu ya muhimu muhimu kwenye simu yangu, nikaondoka na kuondoka. Kimya ikawa kimya huko nilikoacha mimi, sijui maendeleo yao walikuwaje, sielewi tena ndugu mwandishi. Basi ndugu mwandishi, ni tangu tukio lilivyotokea, huu ni mwezi wa 6 sasa. Na labda najua kwa sababu watu wengi labda wakisikiliza watu labda mimi labda sina akili au mimi nimefanya ukatili, labda watatoa komenti zao, lakini ukienda mbele ukirudi nyuma we mwenyewe ukiangalia kama mwanamke anajua kabisa kwamba mimi na kama siku 3 au siku 4 na kwenda kuolewa, hivi una nini, unaweza kudanganyika kwa kiasi kile? Alafu ni bora labda hata ningemtishia bwana nataka labda kukuua, ingawa labda kwamba nimembaka. Lakini amekubali mwenyewe, kwa sababu ukifikiria kitu kimoja, wewe ambao una nini, utakiona mimi na makosa labda sawa, wewe utasema mimi we malaya, sawa, mimi malaya. Yeye kwa nini akubali? Alafu ni dakika chache, ni mara 10 angenipa hata namba bwana, utanicheki baadaye, sasa sina muda wa kunini wa kusimama hapa, angeondoka. Ina maana angenipa namba, hata kama angenikatalia ningesema hivyo, kwa sababu mwanamke kumpa namba mwanaume sio kwamba ndo kukubalia, hapana. Lakini namba tumekuja kupeana baada ya kitendo. Ina maana yani kwamba yeye yani dakika chache tu amedanganyika kwa maneno matamu nini, kaikwenda karudi, na hivyo sikia mtu anatoka Dar es Salaam ndo kwanza tayari kashavimba. Je, mimi ambaye natoka Dar es Salaam mmoja ningemchukua kule kumleta huku kwa nini kwa Gaigai? Maana huku sasa unakuta mtu anajua kuvaa, anajua kushaini, kufanyaje, nakwambia kuna watu wana maneno matamu.
Basi ndio hivyo, kwa sababu yani mimi najua watu wengi sana watatoa comment, wataangalia sawa, atakijua mimi na makosa sawa yeye mwenyewe, lakini mimi kwangu ndo nimeona kwamba hilo ambalo nimeona kwamba niloliweza kuliamua ndo nimeliamua hilo, mimi ndo story yangu hii. Na lakini mimi sijali kwa kitu ambacho nilichokifanya, naona nilifanya tu kitu sahihi kwa ajili ya pia ya kusalimisha maisha yangu. Na kuna muda niliongea naye jamaa wangu akaenda kumwangalia kule kule kijijini, akasema kwamba yule mwanamke yani baada ya tukio hilo basi alipata uchizi fulani, yani kama akili iliruzi kidogo. Kwa wakafanyikiwa kumshughulikia shughulikia, akatoka pale, nikaja kusikia kwamba sasa hivi wamempeleka Shinyanga, wakampeleka Shinyanga kule atulia, basi ndio hivyo. Na pia kwa sababu mimi nilikuwa kama vile nina mzigo ndani ya mwili wangu, lakini jinsi nilivyoisimulia story hii sasa naona kama vile nimeutua mzigo wangu na pia mwili wangu umebaki kama kuwa mwepesi sasa. Kwa nashukuruni sana na nakishukuru sana hichi kipindi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.